Karibu sana kwenye Showcase kama ndo unaungana na sisi hujachelewa, na niko na director Lonzo, mmoja ya music director ambao wanafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi nyingi ambazo amezifanya sasa hivi zinaenda vizuri mno na zimefika mbali. Kwa kama hujapata nafasi ya kukutana naye, kama wewe ni mwanamuziki, hem, jaribu mkono wake siku moja, afu utakuja kunishukuru baadaye. Sema bwana TC alizungumza. Kwa bado niko naye hapo kwenye Showcase. Tunamalizia sehemu ya pili ya Showcase. Kumpata Lonzo jua si kitu kirahisi sana. Lazima booking ziwe za haraka haraka sana, uspendi. Mimi mwenyewe pia nimespend time kidogo kumuita tena. Shukrani kwa kuja tena.
Bana, nashukuru sana bro.
Yeah, unajua kwa kazi zenu kuacha shughuli zako na ukasema acha niende nikazungumze na wananchi kujua nini wanataka kutoka kwao.
Yeah.
Ndo hao ambao mimi nakuletea. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Majibu ambayo unanijibu mimi ndio watu mashabiki zako wanatamani kujua zaidi kuhusiana na unachokifanya.
Mimi nashukuru sana bro. Muda wote umekuwa unanisupport kama hivi, nikiona simu yako siwezi acha kufika bro.
Yeah, kabisa. Sure.
Yeah.
Kuna vijana ambao ndo wanaanza kupata majina. Kwako inakuwaje? Kwa sababu director ameshapata jina na wengine wanasahau vijana ambao hawana majina. Kwa sababu yeye kashajipata, ana nafasi, anataka kufanya kazi na wasanii wakubwa tu wenye majina, kina Ndalo, kina Kontawa, kina Mix Singer, kina Neo Mitego, sio umeelewa?
Yeah.
Vipi kuhusu Lonzo, vijana ambao hawajapata nafasi ya kuwa na majina?
Mimi nimekuwa siachi msanii yoyote.
Okay.
Ilimradi msanii akipata nafasi tukafikiana. Akanifikia nikamfikia. Siwezi acha kufanya naye kazi kama uzuri tena kazi ikiwa nzuri. Siwezi kuacha bro. Nimekuwa na wasanii wengi na wasapoti wapya kabisa kwenye game.
Sure.
Hajawahi kufanya video yoyote, lakini napata naye nafasi ya kumsikiliza, naona nyimbo yake ni nzuri.
Okay.
Tunafanya kazi vizuri nao kadhaa, na wengine tayari wameshaanza kuwa wanaonekana wanafanya vizuri kabisa. Wapo wengi tu.
Mtu kama Fun Love ilikuwaje kukufikia? Ilikuwaje mkaanza kufanya kazi ya kwanza?
Fun Love ni TikTok.
Okay.
Nilikutana naye TikTok. Nilikutana naye TikTok akanisikilizisha wimbo wake, kwa wimbo wake wa kwanza kabisa. Nisikiza wimbo wake, ni ana kipaji. Nafikiri tukipata time kama tutaweza kusikiza nyimbo yake yoyote kati ambazo tumefanya. Nimefanyia video 3 mpaka sasa hivi.
Okay.
Ni msanii mzuri, ana kipaji kizuri. Nafikiri na Watanzania pia wanatakiwa wampe sikio na jicho pia wamsupport. Ni msanii mzuri sana. Kwa hiyo baada ya kuona kile ambacho anacho nikaona no, siwezi kumwacha. Tubebane twende.
TikTok ilikuwaje? Alikuwa approach au wewe ulimapproach?
Alini approach.
Alikuwa approach. Okay.
Alini approach, lakini pia baada ya kusikia ambacho anakifanya nikaona yuko sawa, yani yuko vizuri, sio mtu ambaye unaweza ukamwacha. Unajua kuna mtu anakuapproach, unaona unasikiza anachokifanya, unaona hata nikimwacha haitakuwa safari nzuri kwangu, ila nikimsupport na maana ndo tutaenda kwa pamoja, kwa sababu lengo pia tunyanyuke wote.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini si watu wote wanakuapproach wakiwa na kazi mnafanya kazi. Wengine pengine kutokana na vipaji vyao naona kabisa huyu bado. Ushakutana na scenario kama hizo?
Of course zinatokea, sema wasanii wengi sasa akiwa anachukia ukimshauri ni anakuwa kama amekuchukia.
Yes.
Unaweza ukamsikilizisha, unaweza ukasikiliza nyimbo yake ukamwambia sio mbaya, lakini kuna vitu ukirekebisha inaweza kuwa bora zaidi.
Unaweza ukafikia
Anasambaza chuki kwamba hapana mimi niko sawa na nini. Anaweza kaenda baadaye akikwama ndo anarudi anaanza kuambia hichi uliniambia hivi na fulani akaniambia hivyo hivyo na kwa nafikiri tu kwenye namna ya kutokusikilizana, lakini mimi na support kila ambaye ananifikia, na pia mimi mwenyewe pia nikiona kipaji kizuri naona kama kinaweza kupata nafasi na kiapproach kwamba yo unachofanya ni kizuri, let's do this, do this, then kuna namna tunasogea kwa pamoja.
Yes. Okay. Kabisa.
Yeah.
Shida ni kwamba huwa wanaaminishwa mtaani kwamba bana, wewe mwanangu ni mkali, wewe ni noma. Alafu sasa nyumbani washikaji wanamwaminisha, akikuletea wimbo Lonzo afu anaanza kusema da, bado bwana ongeza hapa, anaona kama da, huyu brother vipi bwana, mbona kama ananibania.
Nyumbani anakotoka ananibania. Kweli mtaani kuna vipaji vingi sana, lakini pia kuna vingi vinahitaji marekebisho kidogo tu. Sasa yale marekebisho ukimpa mtu akarekebisha ili mpate kitu kizuri, ndo ambapo yeye anageuka anakuona kama wewe mbaya umeamua kumbania nafasi. Kumbe sio kweli, lengo ni tunataka tu tupate kilicho bora. Kwa sababu ukikutana na msanii akawa ana kilicho bora, ukampa kilicho bora, vilivyo bora viwili vikakutana vikienda vinapokelewa vizuri sana.
Sure. Kuna vijana sasa hivi wanakuangalia. Wengine wana nyimbo zipo kwenye madaftari.
Yeah.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Yaani hata studio hajaingia bado.
Ndio.
Alafu sasa hao wengi wao ndo huwa ni wakali kwa mdomo, yani ni wakali sana. Anakwambia brother mimi ni mkali, sawa.
Na nyimbo mnangu kama 8 hivi ziko kwenye daftari. Sasa hivi sio muda wa nyimbo kwa kwenye daftari.
Huko tumetoka.
Yaani tuimbie au chana tusikie ili uweze kumapproach kama ni music director au music producer ili ajue ubora wako uko wapi.
Kweli kweli.
Nini ushauri wako kama director ambaye upo kwenye game kwa muda sasa?
Mimi nafikiri kizuri zaidi msanii anaanza kuwa bora baada ya kutoka studio.
Okay.
Yani baada ya kuwa amerekodi, producer amepitisha kwamba hii nyimbo inaweza kwenda kusikilizwa na mtu yoyote, pale ndo ubora wa wasanii unaanza.
Yes. Yes.
Na pia sio kwamba 100%, kwa sababu unaweza ukafanya na producer ambaye pia ni mwanao akashindwa kurekebishana. Kuna vitu vingi sana. Bro, mimi tunaweza kuwa tunapiga story hapa ukashindwa kuniambia kile cha kunifanya niwe bora kwa sababu maybe unaogopa mdogo wako anaweza kuipokea tofauti.
Yes. Sure.
Lakini ukiona umeshakuwa una kile bora ambacho kimetoka studio, ukasikilizisha na baadhi ya watu wakakwambia kiko bora, basi unaweza kwenda. Lakini sio ile ya kuwa umekaa mwenyewe na daftari kama unavyosema, unaimba mwenyewe ukasema wewe ni bora. Hapana, miziki inataka kusikilizwa na watu.
Au umekaa na washikaji ghetto.
Miziki inataka kusikilizwa na watu ikiwa imeshatengenezwa. Ubora unaanzia hapo.
Sure.
Yeah. Hata director ukimpa audio ndo anaweza anza kuelewa kwamba nini unafanya, tofauti na ukienda ukimwimbia tu kawaida, hawezi kuelewa.
Okay.
Yeah.
Kama kuna kipengele ambacho watu wengi sana wanakipenda kwenye video kali ni kuwaona watoto wa kike wakali. Na hapa ndipo ambao unajua director yupi ni mkali, kwa sababu ukipenda kufanya chupa kwake, video queen watakuwa wakali. Yaani wanapendezesha video, yale maua maua kwenye video yanakuwa makali mazuri zaidi. Shout sana kwa Funny Love, wimbo unaitwa Forever. Ni wimbo ambao ulimtambulisha na mileage kubwa sana mjini YouTube. Kama una kipaji na unafanya kazi nzuri sana, lazima unafanya kitu kikubwa na kitawafikia watu. Wala usiogope, ni swala la muda tu. Wala usipambane sana, usitumie nguvu kubwa, ni swala la muda tu. Jitahidi kwa kadiri Mungu ambavyo anakujalia. Fanya audio kali, mpelekee video director wimbo wako mzuri, na kuanzia hapo maisha yanaweza kubadilika kama ambavyo tunazungumza sasa hivi. Natarajia siku si nyingi utamwona Funny Love hapa kwenye showcase. Napenda sana Forever mwanangu.
Yeah, Forever nzuri sana, ni nyimbo ambayo imepokelewa vizuri sana, imekuwa na mapokezi tofauti tofauti ambayo yametushangaza sana. Ni nyimbo ambayo imeingia trending Kenya mpaka imefika 20 bora.
Okay.
Sio kitu kidogo kwa msanii mpya.
Okay.
Yani imekuwa ni nyimbo nzuri sana, watu wameipenda sana. TikTok ina challenge zaidi ya milioni 1.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Na siku za karibuni TikTok imekuwa na faida sana kwa wanamuziki.
Yeah.
Unahisi ndo sehemu ambao wanatumia zaidi kwenda kufanya promotion au inatokea tu kwa sababu TikTok ndo sehemu ambao muziki unaenda?
TikTok ina maana ni kama tuseme tu ni kama Instagram wakati inaanza kufanya vizuri.
Yes.
So sasa hivi wanaita Gen Z. Gen Z iko TikTok.
Yes. Okay.
Na burudani ni ya Gen Z. Yani hilo hatuwezi kulipinga.
Yes.
Millennium wameshakuwa na focus na maisha na nini.
Na maisha.
Kwa Gen Z iko kule, lazima ukawalishe kule. Iko hivyo tu. Kwa maana ukiona mtu anafanya vizuri kule ni mtaani kote kiujumla imefika ya.
Imefika. Okay. Na kama hujaupeleka wimbo TikTok, unaweza ukapenya bila TikTok, kwa sababu tumegundua kuna wasanii wengi ambao pia walipenya kupitia TikTok. Mfano hata Mixinga wewe mwenyewe.
Yeah.
Mixinga wewe mwenyewe ni TikTok ndio ilimtoa.
Ametoka TikTok kweli kweli.
Na mimi nakumbuka wimbo wake ulifanya vizuri hata kabla hajarekodi. Yaani alikuwa verse tu ameimba TikTok challenge ikaenda, akaambia bwana fanya rekodi haraka la sivyo watakuibia.
Challenge wanaita. Kweli.
Si umeelewa? Kuna uwezekano wa sasa hivi kwa vijana wa sasa hivi au Gen Z wakafanya ngoma na isifanye vizuri TikTok na ukatoboa?
Sijajua, yani siwezi kusema 100%, lakini asilimia kubwa sana sasa hivi target kubwa ya masoko iko TikTok.
Yes. Okay.
Mtu anaanza na challenge TikTok kabla hata nyimbo haja release, and then mapokezi ya TikTok ndo wanatoa nyimbo.
Okay.
Unaweza kuona tu challenge ya TikTok ikifanya vizuri, ina maana ndo mtu anatoa nyimbo yake inafanya vizuri. Unaweza kuona sasa hivi kuna wale wanaitwa wale TikTok ambao ni matiktoker wenye namba kubwa, ni wanapromote nyimbo za wasanii wakubwa, wasanii wakubwa kabisa kwenye nchi, wanawalipa hela nyingi sana kwa sababu ya kufanya hizo challenge.
Okay.
So unaona TikTok ina maana imekuja kuwa inasaidia sana kupromote muziki. Yeah.
Sasa hao vijana ambao wanatoka sasa hivi ni rahisi wenyewe kupenya kupitia TikTok, sababu kama ma TikTokers wanapokea hela nyingi sana, wao wanawezaje kupenya?
Sasa umeona kwenye wasanii wakubwa ndo wanawalipa matiktoka. Hii haina maana kwamba wale matiktoka hawafanyi nyimbo za wasanii ambao hawawalipi.
Yes.
Kwa sababu pia ili uwe TikToker ina maana uwe mkubwa. Kama kuna nyimbo nzuri na trend bila kulipwa, ni atafanya tu.
Make uiwai.
Ehe, lazima atafanya ili aonekane naye pia kwenye watu ambao wamefanya hiyo nyimbo naye yupo.
Yes. Na yeye yupo.
Ila kuna time sasa ukiona nyimbo yako hawafanyi, ina maana ndo unatakiwa uwalipe ili wafanye at least iweze kusikika kwa watu wengi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo vinategemeana, yani kama nyimbo ni nzuri unaweka challenge TikTok watafanya, sio lazima uwalipe, lakini ukihitaji sasa upate, ukitaka kupromote kwa TikTok ina maana ndo unawaona baadhi ya matiktoka ili kwa sababu wao wana namba, wanaangaliwa, wanafuatiliwa na watu wengi.
Okay. Sasa hivi soko la muziki liko vipi kwenye hizi digital platform? Maana wewe uko kwenye main industry hasa kama director, mnapeleka YouTube, mnapeleka sio wapi. Soko, msanii mchanga ambaye amekuja ameshamfanyia video, anahitaji ushauri kutoka kwa director Lonzo, aende wapi na wapi kwenye digital platform ili aweze kufanya vizuri zaidi. Soko limekaaje?
Kwanza sasa hivi nafikiri siwezi kuiongelea sana hiyo kwa sababu haiko ndani yangu. Mimi nampa video msanii anaenda kupambana, ila kwa sababu kuna njia nazijua.
Okay.
Sasa hivi tuna bahati tumekuwa tuna company nyingi sana za music distribution.
Sure.
Kuna makampuni mengi mengi yamekuwepo. Kwa hiyo ili uwe una target nzuri, chukua mziki wako, kama tayari una YouTube channel, beba YouTube channel yako, nenda kwenye kampuni ya kusambaza miziki.
Okay.
Zipo kampuni nyingi sana sasa hivi na zinafanya vizuri. Siwezi kuzitaja lakini zipo. Yani kama kweli ni msanii na unapambania, unakiamini unachokifanya, utazijua.
Sure. Okay.
Unaenda unawakabidhi wao wanafanya distribution. Na ndo hizo ina maana unapata ma Spotify, sijui manini manini, hivyo vitu vyote wao ndo wanashughulika navyo. Wewe unakuwa ni mtu ambaye unafuatilia.
Okay. Sawa. Sasa kwa sababu bado tuna ugeni na kusambaza usambazaji wa kidigitali, unahisi kuna elimu inatakiwa kwa vijana wetu kwa sasa hivi mbali ya kuwategemea hizo kampuni, kwa sababu ambazo kiuhalisia unakuta miaka miwili mitatu baadaye msanii A anakuja kulalamika kwamba niliwapelekea kampuni fulani walinisambazia, lakini waliniibia.
Yeah. Yeah, hiyo ipo ya kweli.
Si umenielewa?
Yeah.
Auoni kuna haja ya vijana wetu kupata uelewa kuhusiana na elimu ya usambazaji ya muziki wa kidigitali?
Nafikiri hatua inaanza pale ambapo unaamua kwenda kwenye hiyo kampuni. Ukifika pale ina maana wana namna ambayo watakupa maelezo, watakupa mkataba, then utajaribu. Lazima wakupe elimu, haiwezi kuwa tu bure, lazima kuelewe. Ndio maana nikasema unawapa afu wewe unafuatilia.
Unafuatilia.
Kufuatilia kwa maana ya kwamba unaona una namba za kila kitu, kwa sababu kinakuwa kinaonyesha una namba zipi zinatakiwa kuingiza pesa ipi, zimefika kwenye nchi ipi, kila kitu kiko wazi.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri ni ufuatiliaji.
Sure.
Yeah.
Turudi kwa Director Lonzo.
Naam.
Unaendelea kufanya kazi nyingi nzuri, una energy ya kutosha, bado tunaendelea kufanya kazi nyingi kwa muda mrefu zaidi.
Kabisa. Kabisa.
Vipi kuhusu urithishwaji wa taaluma yako kwa vijana wengine ambao uko nao?
Iko vizuri. Ni kwa sababu ndio nilichokuwa nasema hapo, niko na team.
Okay.
Team kwa maana ya kwamba niko na watu ambao wanasupport hichi ninachokifanya. So sio kwamba kila muda nakifanya mimi kila ambacho kinaonekana.
Okay.
Kuna muda kinafanywa na mtu ambaye maybe yeye bado hajaanza kuweka lile jina lake.
Sure.
Lakini tayari ana ile energy, yani ana ule uwezo mkubwa wa kufanya hicho kitu. Inafika muda wake naye lazima iwe hivyo, huwezi kuipinga hiyo.
Okay. Okay.
Yani it's about time. Ikifika muda unaona kabisa kwamba hiyo sasa ina maana ni muda ambao pia na yeye anatakiwa jina lake liende, kwa sababu ameshakuwa na amemaster kila kitu.
Sure.
Yeah.
Kuna vijana ambao wanatamani kukutana na wewe, hata umpe mawazo kwa kazi ambayo unaifanya, na yeye pengine ana dream ya kufanya kazi kama ambayo unaifanya wewe.
Yeah.
Ungependa kumwambia nini? Kwa sababu mwingine hajui atakupata wapi, lakini yani sasa hivi kafungua showcase kwenye TV anakuona, ungemwambia nini kijana ambaye anataka kuwa music director kama wewe?
Kwanza imani.
Okay.
Amini kwenye kile ambacho anataka kiwe. Sasa hivi kuna mitandao, yani sasa hivi dunia imekuwa kijiji wanasema, kuna mitandao, unaweza kumfuatilia director unayempenda, unaweza kumDM mkawa mnawasiliana.
Sure.
Uzuri mimi najibu DM vizuri tu, yani ina maana mnaweza kuwasiliana mkawa mnashauriana kwamba hichi kiko hivi, hichi kiko hivi.
Okay.
Dunia ni kijiji, unaweza kuonana na yoyote bila hata kutarajia. Kwa aamini kwenye kile anachokifanya, lakini asiache kukifuatilia.
Okay.
Wanaita consistency.
Sure.
Yeah.
Sawa, nataka tukapate burudani nyingine kutoka Mabantu.
Naam. Misso Misondo na Mabantu, yeah.
Misso Misondo na Mabantu.
Yeah, ni nyimbo ya Singeli of course. Nilisema tukipata bahati tutaangalia nyimbo ya Singeli.
Okay.
Ni video ambayo tumeitoa ndani ya siku 4 siku 5 ikawa iko trending namba 1.
Okay.
Na tulikuwa tuna mvutano kidogo kwa sababu ni kipindi ambacho wasanii wakubwa wenye namba walikuwa wametoa nyimbo, lakini tulijaribu kupenetrate mpaka tukakaa namba 1. Kwa hiyo pia ilikuwa ina historia kidogo.
Okay. Safi sana. Si unapenda kubeng. Shout sana kwa Misso Misondo wakiwa na Mabantu, moja ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye kila ngoma ambayo aidha wanashirikishwa au wanashirikisha. Kuna mwaka jana au mwaka juzi kama sikosei, nilisikia wamefanya ngoma na Diamond Platnumz, lakini sijajua shida ni nini mpaka leo. Pengine nitakapopata nafasi ya kuja kuzungumza nao watatuambia. Wana ngoma nahisi na Simba Platinum, lakini mbona imechukua muda mrefu, mbona haitoki, kwa nini? Basi watakuja kutuambia wao sababu ni nini. Aidha nikipata nafasi ya kuzungumza na Mabantu au nikipata nafasi ya kukutana na Simba, anaweza akatusaidia. Ngoma inaitwa We DJ kutoka kwa Misso Misondo akiwa na wenzie ambao wanapata maisha pamoja, kwa sababu maisha lazima ule na wenzi, vijana wenzio, unachokipata unagawana na wenzako.
Ni kweli uko sawa kabisa. Ukiwa mchoyo kitaingia kidogo sana.
Kitaingia kidogo sana.
Ukipata kidogo ukigawana na wenzio basi ina maana anaongeza.
Na Mwenyezi Mungu anaongeza zaidi, kwa sababu anajua hapa kwa watu wengi.
Huu mlija unaenda kupitisha sehemu kubwa.
Kwa lazima tuongeze wanachokula.
Kabisa.
Yaani tukiwa tunafika mwishoni, mipango yako kwa mwaka 2025 unahisi imetimia vile ambavyo ulikuwa unataka?
Naam.
Kwa sababu mwaka huu umepata tuzo na bado umekuwa nominated kwenye baadhi ya tuzo tofauti tofauti. Ngoma zako nyingi zimekuwa na historia nzuri. Namba 1 on trend, ngoma ile imekuwa imepostiwa kwenye peji kubwa Marekani.
Yeah. Yeah.
Mwaka huu kwako umekuwaje? Ni vile ambavyo ulikuwa unawaza au umezidi matarajio?
Wanasema binadamu hatuliziki. Kuna vingi hatukuwa tumeviishi lakini vimetokea.
Vimetokea, okay.
So ina maana ukishafunguliwa mlango mmoja unatamani ufunguliwe na mwingine.
Na mwingine.
Kwa tuko sawa na bado tunaendelea kupambania vile ambavyo tunaviwishi. Tuna matarajio makubwa.
Okay.
Lakini pia hatuwezi kukamilisha peke yetu bila support ya Watanzania, bila support ya wasanii. Kwa sababu pia director ili awe mkubwa ni lazima awe na support ya wasanii pia.
Okay.
Kwa hiyo tunahitaji sana support ya wasanii, lakini Watanzania pia wakiona kazi yoyote ambayo inatoka kwa Lonzo wasiache kushambulia kwa sababu ndo wanakuwa wamesupport.
Sure, sure. Okay.
Kwa hiyo support yao ndo itafanya sisi tuzidi kufungua zaidi, lakini malengo yetu ni makubwa na malengo yetu tuwafikie watu wengi zaidi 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 kwenye ufanyaji wetu wa kazi.
Sawa.
Yeah.
Social media unapatikana kwenye jina gani?
Director underscore Lonzo.
Okay.
Yeah.
Director underscore Lonzo.
Underscore Lonzo. Yeah.
Ni pande zote, Instagram, Facebook, Twitter.
Kote, kote.
Okay, yote inapatikana kwa neno moja.
Kwa jina hilo hilo, sijui ma TikTok wapi, kote huko kwa director underscore Lonzo.
Okay.
Yeah.
Kitu cha mwisho ambacho ningependa kuambia mashabiki wa kazi zako sasa.
Mashabiki hawajai kutuangusha, yani zaidi ya kushukuru nitakuwa muongo. Yani mimi nawashukuru sana, wamekuwa wanatusupport sana, yani support yao ndio inafanya mimi nakuwa niko hapa kama hivi bro, unakuwa unasema bwana njoo tuzungumze kitu, nafikiri ni kwa sababu ya support yao.
Okay. Sure. Yes.
Kwa hiyo bado naendelea kuwaomba, lakini siwezi acha kuwashukuru kwa sababu shukrani ndio kitu pekee ambacho ninacho.
Okay.
Nawashukuru sana, yani sikuwa natarajia kufika hapa, lakini ni wao wanifikishe ambako pia sitarajii kufika, lakini lengo la kufika huko ninalo.
Okay. Okay.
Yeah.
Nimependa maneno yako, hongera sana.
Nashukuru sana bro.
Una hekima.
Nashukuru sana.
Lonzo, asante sana kwa kufika, tumekuwa na wakati mzuri sana.
Bana, nashukuru sana, nashukuru sana bro. Pia umekuwa unanisupport sana, yani mimi nashukuru sana kabisa.
Wala usijali. Hapa ni nyumbani, una jambo lolote karibu.
Nashukuru sana bro. Support yako ni kubwa, yani ina maana kubwa sana kwenye hii career yangu.
Sure.
Siwezi acha kukushukuru pia.
Ukiona kuna kijana anahitaji support na anafanya kazi nzuri, mlete hapa nyumbani.
Nashukuru sana bro. Asante sana.
Haina noma.
Nah.
Mtazamaji, tumekuwa na wakati mzuri sana na Director Lonzo, na nikwambie tu kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Showcase, moja ya vitu ambavyo unaweza ukavipata hapo usipate sehemu nyingine, kwa sababu sisi tunajali zaidi talent. Yaani mtu kama Mungu amempa kipaji na anahitaji support, hatusiti kumsupport. Na kama wewe una kipaji na Mungu kiukweli kabisa unahisi una kipaji cha kweli, basi ni DM na mimi nikiona nitakwambia wewe tunahitaji support na tukusupport. Asante sana kwa kufuatilia Showcase popote ulipo nchini Tanzania. Mimi naitwa Timothy Chelula aka TC aka Mtoto Mlali. Usiache kunifuatilia kupitia Instagram, X, Facebook na TikTok. Natumia Timothy Chelula.
UTV TZ, Azam TV TZ, Instagram, X, TikTok, Facebook pia wanatumia hizo hizo ambazo nimekutajia. Tukutane kwenye showcase nyingine. Bye bye.